Kuna picha imekuwa ikitrend sana, Sifuna akiwa amewekelewa mkono na Raila Odinga, na vile tunaamini nyinyi mabishop ni kwamba unapowekelea mtu mkono kuna baraka, kuna wito fulani unamwachia.
Yes.
Unahisi Sifuna kuna nguvu kama hiyo ya kuweza kumiliki ODM?
Nafikiri baraka za ODM zilipewa Sifuna.
Yes.
Baraka za ODM zilipewa Sifuna. Napozungumzia mtu kama Babu Owino, Babu Owino yeye yake si ya kuwekelewa ni mkono. Babu Owino kile ako nacho ni kibali. Kwa tofauti ya baraka na kibali. Baraka ni kutoka kwa baba, anapowekelea mkono anasema unawiri, utanawiri. Na kuna yule mtu anazaliwa na kibali ama nyota ya uongozi kama Babu Owino. So mtu aliye na nyota ya uongozi hiyo hata hahitaji kuwekelewa mkono na mtu, yeye tu anatumia nyota yake win automatic.
Inakuwa ni automatic.
So Babu Owino automatically siku zijazo, nisema siku zijazo atakuja kutawazwa kama Luo Kingpin. Siku zijazo, si sasa, lakini siku zijazo atakuja kutawazwa kama Luo Kingpin.
Okay.
Yes.
Tuingie kwenye Gachagua, naonekana sasa hivi ana nguvu. Na juzi alikuwa Narok akasema kwamba kuna wale wa Masai walinyang'anywa mashamba. Yeye akiingia urais, mara ya kwanza kitu atapitisha ni kuwarudishia mashamba. Unadhani Gachagua ana hiyo nguvu ya kuwa rais?
Gachagua nafikiri nguvu ya kuongea amebarikiwa. Nguvu ya kuongea Gachagua amebarikiwa.
Yes.
Nguvu na nguvu ya kuteta amebarikiwa. Na tunaona mara mingi yeye alikuwa mtetaji, mara mingi alikuwa anasema yeye ni shareholder. Yeye hiyo chama cha UDA kina shareholder yeye na nani na Zakayo ndio walikuwa mashareholder wa nini wa ile chama.
Yes.
So mtu kama Gachagua saa hizi ana sauti ya Mlima Kenya, lakini kuna kitu nataka niwaambie kama askofu, unajua kuna wengine hawatakubaliana na mimi kwamba Gachagua akiingia katika uongozi atakuwa worse mara 10 kushinda Kasongo.
Yeah. We.
Kwa sababu Gachagua, jambo la kwanza, hana huruma. Unasikia ule kwamba ule moyo wa huruma hana. Moyo ulio na Gachagua ni moyo wa mnyama, moyo wa mnyama na moyo wa kisasi. Kumbuka Gachagua alipokuwa DO, angeamua leo shamba yako inaenda inaenda, na hakuna mahali ingempeleka. Angesema leo uhamishwe, unahamishwa mara moja
Bila kuongea.
bila kuongea. So alikuwa dikteta. Gachagua is a dictator. Na akiingia pale, Gachagua akiingia pale mtalamba lami na ulimi. Akiingia pale watu watajutia mara 10, ni kama mtakuwa mmechagua Hitler. Maana Gachagua anaweza ua watu wengi sana. Damu yake, mikono yake imejaa damu. Yes.
Tumeona Kalonzo, watu wanahisi kwamba bado nafasi yake ipo kuwania urais wa mwaka 2027.
Kalonzo nafasi yake ipo, maanake sasa wakati huu mtu ambaye anaonekana kwamba yeye kwamba hajahusika na mauaji ni Kalonzo Musyoka, hajahusika na mambo ya nini ya corruption. Unaangalia Kalonzo amekaa katika uongozi miaka mingi, na ukiangalia mali yenye Kalonzo ako nayo kwa ile miaka amefanya kazi, unaona kabisa hiyo kazi ni ya mikono yake, ni pesa ambayo kulingana na kazi ya mikono yake. Lakini angelikuwa mtu ambaye ni corrupt, Kalonzo saizi angekuwa bilionea. Angekuwa bilionea. Lakini ukitazama mali yake ambayo yako nayo ni kazi ya jasho ya mikono yake.
Yeah.
Kwa hivyo Kalonzo ni mtu ambaye kufuata rekodi yake ni mtu ambaye hajakuwa corrupt. Hajakuwa corrupt. So rekodi yake si mbaya. Rekodi yake si mbaya.
Okay.
Ingawaje sasa pia kwa uongozi ana nafasi ya kuwa rais. Lakini kwa uongozi Kalonzo naye shida yake ni moja. Hako strict kama Kibaki. Kalonzo akiingia pale hata utaiba tu na aongee tu na amalize ya mambo.
Yeah.
Yeah.
Ni tukia hapo kwenye siasa, Jalango, MP Jalango Lang'ata kule. Huo mzee amesema kwamba atang'ang'ana, atabishana na Sifuna macho kwa macho.
Unajua mtu wa comedy anaweza ongea anything, mradi apate kitu kinaitwa nini, apate viewers.
Jalango ni mtu wa comedy.
Mtu wa comedy na I think ni content creator. Kwa hivyo anatafuta views. Kwa nani anatafuta views? Na tena kwa sababu nani Jalango yeye ni mtu wa comedy, kile kitu ambacho anaweza fanya na unapoangalia nani Jalango, yule mtu ambaye alikuwa mentor wake alikuwa anaitwa Papa Shirandula. Mentor wa Baba Jalango alikuwa anaitwa Baba Shirandula.
Yes.
Na nafikiri kama kuna mtu alimwekelea mkono anaitwa Papa Shirandula. Na hiyo nafasi angeiendeleza nafikiri angekuwa mbali sana. So na kwa sababu hakutumia nafasi, na ndio utakuta kwamba hiyo nini kipindi ya Papa Shirandula ilifanya nini, isambaratika. So nafikiri kile ambacho naweza shauri Jalango ni ya kwamba atafute mtu anaitwa Awinja, Willy Proda, Otoyo, Kawira na Njoroge warudishe kipindi ya Papa Shirandula na Jalango.
Jalango.
Wakirudisha kipindi ya Papa Shirandula, nafikiri anaweza kuwa nini mzuri pale, anaweza kuwa mentor mzuri pale katika kile kipindi, na anaweza kuwa manager mzuri.
Ule si mwanasiasa.
Si mwanasiasa, is a comedian. Hata mimi najua kwa uchaguzi ujao hata bibi yake mwenyewe atapigia Sifuna kura.
Ati?
Hata bibi ya Jalango mimi najua atapigia Sifuna kura.
We.
Bibi ya Jalango atapigia Sifuna kura.
Kura. Mambo imewaka hivyo.
Bibi mawaka hivyo.
Kwa hivyo Nairobi Senate asahau.
So nafikiri nani Jalango pale kura yake tu ni moja kama nguo ya ng'ombe, kama ngozi ya ng'ombe hivyo. Labda sidhani kama kuna mtu anaweza pigia Jalango kura, kwa sababu Jalango si mwanasiasa. Tusidanganyane, Jalango si mwanasiasa. Jalango ni mtu ambaye ni content creator na sana sana upande wa comedy yuko sawa. Yeah. Yeye kama ni kuchekesha watu, aitwa achekeshe watu. Basi hiyo kazi itakuwa sawa.
Okay.
Na atengeneze pesa kupitia kwa upande huu.
Hii wiki kumekuwa na mambo mengi sana. Kuna jamaa anajiita Russian guy amekuja akateka wanawake wa Kenya vibaya sana na kuwatumia. Unahisi ni kwa nini wanawake wanatumika kirahisi hivyo? Kazi hakuna ama shida nini?
I think sasa shida ya wanawake wa Kenya, na mimi nitasema shida ya wanawake wa Kenya wako desperate sana kwa mtu anaitwa ngozi nyeupe. Mwanamke wa Kenya anaweza acha mke mume kwa sababu ya ngozi nyeupe, kwa sababu mwanamke wa Kenya akiona ngozi nyeupe anaonanga pesa, aone kitu kingine anaona pesa.
Yeah.
Na hata unaona wale wanawake wote walienda kulala na huyo mtu, nafikiri kwanza walikuwa wanalala na yeye ukidhania kwamba atawapatia dola, hakuna hata mmoja.
Mingi sana.